Masuala ya madereva mimi nayafahamu sana,
Sawa sawa.
nayafahamu sana. Masuala ya matatizo ya wafanyakazi wa nchi hii nayafahamu sana, lakini madereva wetu na wafanyakazi wa nchi hii hawabebeki, hawabebeki kabisa, hawabebeki kwa sababu wanafikiria kuna masiha atakaye kuja kutoka mbinguni kuja kuwapigania vita zao. Mwaka jana wafanyakazi wa madereva wamegoma Kongo, wamegoma Zambia. Wamegoma Kongo, wamegoma Zambia. Waliogoma Kongo na Zambia wamelipwa haki zao zote. Madereva wa kwetu wamegoma wapi? Wanasubiri masiha aje kutoka mbinguni aje awakomboe. Watasubiri sana. Unanisubiri, unanifahamu kaka?
Umemwelewa eh? Mbunge Kivuli umemwelewa? Upo? Naona kama mic yako iko on. Sijui naye kapigwa. Yaani hapa kuna shida. Ngoja, hebu washa, ngoja washa tena mbunge Kivuli, tunataka kujua kama umemsikia. Washa mic. Ila mi nimekuelewa sana. Yaani ni solidarity ile, sio?
Ni hivi, sio solidarity. Hiyo ni mapambano yao. Hawa madereva wa Kongo na Zambia wamegoma ili wapewe allowances ambazo na madereva wa Tanzania wanazistahili. Wa Zambia, Kongo wamegoma, wa kwetu wanaogopa serikali. Serikali haiwezi kaendesha malori yote yale, haiwezi. Hata ingefanya ni haiwezi. Wakipaki hayo malori yote barabarani, haipiti wiki mbili, wanapewa kila kitu wanachokitaka, lakini wanasubiri Yesu ashuke kutoka mbinguni. Watasubiri mpaka siku ya kiyama. Hawako tayari kupigania haki zao, hawatazipata. Wanaopigania haki zao wanazipata. Wao wanamsubiri Lissu. Mimi na kazi ngapi?
Na labda tu kuwapa moyo.
Watu wasiopigania haki zao huwa wanakandamizwa, wananyonywa, wanapuuzwa. Na hiyo ndio hadithi ya wafanyakazi wa Tanzania. By the way, wafanyakazi wa Tanzania hawajui kugoma, hawajui kudai haki zao, wanajua kuombaomba. Kila Mei Mosi wanaenda na kabakuli kumuomba mama, omba, saidia maskini. Watabaki hivyo hivyo. Watu wasiojua kupigania haki zao hawastahili kusaidiwa na mtu yeyote. Sio kama mnanielewa?
Tunakuelewa vizuri sana, tunakuelewa vizuri. Na hiyo pia kusema kwamba wasemee, ndio
Na hiyo inahusu wao wako wapi? Kama hawako tayari kugoma, nani atakaye wapigania? Mimi nitasema ndio, lakini haitapatikana. Maneno matupu hayavunji mfupa. Mkifunga barabara na malori yote yale, haipiti wiki, mtapata haki zenu. Lakini hawa wanasubiri Yesu aje, na Yesu bado ana shughuli nyingi mbinguni.
kweli, kwa kweli uko sahihi kabisa. Mjahidi, kuna jambo nataka kuchangia, niliona kama ulikuwa unapunga mkono au nimeona vibaya.
Dada Maria, nitachangia baadaye kidogo tu na pia kumshukuru Mheshimiwa Tundu Lissu baadaye kidogo.
Sawa sawa, hamna neno.
Shukrani.
Sawa, usijali, usijali, sawa, hamna neno. Naona pia ananitumia hapa huyu mbunge Kivuli alikuwa haja kusikia, so nilimtoa ili kwamba at least apate kusikia. Mohamed, wewe ndio utakuwa wa mwisho, alafu tutamruhusu Tundu sasa. Kwa kweli tumemchukua muda wake sana. Mohamed, karibu. Kabiliga, niliona umepunga sana mkono.
Asante sana dada Maria, nasikika vizuri hapo?
Yes, unasikika, karibu.
Kwanza kabisa dada Maria, nimefurahi sana kumsikia Mheshimiwa Tundu Lissu katika mjadala huu, lakini nimefurahi sana na anatupa sana elimu na namna gani ambavyo tunatakiwa kujipigania sisi kama sisi. Tumekuwa tukizungumza sana kwenye space na tumekuwa tukiwa encourage watu, na mimi nimekuwa nikisema kwamba ama kwa hakika sisi wa Tanzania ndio watu ambao tunafaa kuipigania hii nchi na sisi ndo tunaofaa kuiadhibu nchi. Maana yake ni nini? Ni kwamba hakuna mtu yeyote yule ataenda in front kwenda kutupigania sisi. Otherwise sisi wenyewe ndo tunatakiwa tujipiganie. Mheshimiwa Tundu Lissu ana kazi nyingi sana. Ana kazi ya kuelimisha Watanzania waelewe ni nini kinachoendelea. Ana kazi kubwa sana ya kuelewesha mambo mengi sana ya kitaifa. Lakini sisi kama sisi tunatakiwa tupigane na kuangalia ni namna gani tunaweza tukasonga mbele. Swali langu la kwa Mheshimiwa Lissu labda nilikuwa nataka nimuulize kwamba ni nini msimamo wako Mheshimiwa Tundu Lissu katika uchaguzi unaokuja, ikizingatia kwamba hatujapata katiba mpya na tunaona kabisa hawa watu CCM bila katiba mpya mimi nafikiri tutakuwa bado tunajichosha sana kwenda kupiga kura kulingana na kwamba hawa watu wana mifumo yao ambayo wataichezesha na ni kuna namna nyingi ambayo wanaweza wakachengesha haya maswala. Sijui ni nini msimamo wako katika hili swala la uchaguzi bila katiba mpya. Nashukuru sana Dada Maria.
Asante, na ni swali zuri. Karibu sana Tundu.
Jibu langu kwenye hilo ni twendeni tukapambane. Twendeni tukapambane.
Tukapambane, ndio.
Kama tunaenda kama wanakondoo wanavyoenda bucha kuchinjwa, tutaenda kuchinjwa. Kama tunaenda kama watu ambao wameamua kwamba tukichezewa tutamalizana, tutagawana mbao, hatutachezewa, na tukichezewa tugawane mbao. Mnanifahamu?
Ndio.
Watu wanaozungumza tusiende kwenye uchaguzi, wanachosema ni nini? Wanachosema ni kwamba tuiachie CCM kila kitu kama ilivyokuwa 2019 kwenye vijiji, kama ilivyokuwa 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Tuwaachie kila kitu, waendeshe nchi peke yao kama ambavyo wameiendesha miaka hii mitano, waibe wanavyotaka bila kuhojiwa. Sasa hiyo sio, sidhani kama hiyo ni ushauri wa maana yoyote kwa kweli. Twendeni tukapambane. Kadri tutakavyopambana ndivyo tutakavyopata. Tukipambana kidogo tutapata kidogo, tusipopambana hatutapata chochote. Tukipambana sana tutapata sana. You get what you fight for. You fight, you get what you are able to grab. Kwa tusizungumze, tusiweke misimamo mikali kwenye majukwaa ya kama haya, tukaweke misimamo mikali on the ground. Kama hutaki wizi wa kura, hutaki uchafu wa uchaguzi, twende tukapambane. Sio tupambane kwenye social media. Tukapambane on the ground, tukafanye mikutano, tuhamasishe watu. Kama sisi hatuwezi kwenda tusupport hao wanaoenda kuhamasisha watu. Lakini mimi sioni kama kuna nini. Na kusema hivi sina maana kwamba chochote kimebadilika. Hakuna kilichobadilika. Hakuna. Hawa watu waliiba uchaguzi 2019, waliiba uchaguzi 2020. Tukilala wataiba uchaguzi mwaka huu, wataiba uchaguzi mwaka ujao. Kwa hiyo hakuna kulala, tusilale.
Tusilale.
Na hawatatupatia kitu chochote kwa hiari, ndio unachosema.
You won't get nothing bila kukipigania. You won't get nothing, nothing bila kupigania. Kwa mimi sitaki mashujaa wa nini wa mtandaoni. Twendeni tukawe mashujaa kwa wananchi.
Umeeleweka vizuri kabisa.
Unanipata?
Ndio, ndio,
Na ndio maana nasema kuanzia tarehe 1 Juni naenda kufanya nini? Naenda kazini, naenda kuandaa watu kwa mapambano.
safi kabisa.
Kwa hiyo it's not a question ya kusema tusishiriki when we do nothing. Ni swala la kwenda kujiandaa kwa mapambano. Are you prepared to do that? Let's go. If not, tuendelee kusubiri Masiha aje.
Ashushwe tena kutoka mbinguni, maana sio tu aje. Sawa sawa, tunashukuru sana Tundu Lissu kwa kweli. Kwanza hapo umetuacha na ujumbe mzito. Nadhani ni muda watu kukaa kutafakari, na kwa wale ambao wakuelewa anachosema ni kwamba hakuna siku itafika ambapo labda tutawakuta CCM wako na moyo mweupe, wanasema jamani, njoni tunawapa katiba mpya na pia uchaguzi hatutaleta, hatutatumia dola. Yani hakuna siku kama hiyo. Kwa hiyo nadhani kama mmemwelewa vizuri Tundu Lissu anasema hata kama hatutataka mwaka huu, lazima itafika kipindi ambacho lazima itabidi tupambane tu. Sasa ni juu yetu kama tutaamua tuahirishe, tuseme mwaka huu tunawaachia tu, mambo yaendelee kama kawaida, au kama tutaendelea na mapambano. Is that correct, Lissu?
Yes, it is.
Asante sana, asante sana, shukran.